Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nasema itikadi yetu ni hiyo tu, mtu mmoja awe mstahiki wa bishara hiyo, lakini maswali yanatokea juu ya imani hii, na mimi ninataja maswali yale na suluhisho na majibu yanahitajika ya maswali haya. Kama mfano tunasonga mbele, aya ifuatayo ni aya ya 8, waman azlamu mimman iftara ala Allahi alkaziba wa huwa yud'a ila alislam wallahu la yahdi alqauma zalimin, kwamba huyu Mtume Ahmad wakati atakuja, wa huwa yud'a ila alislam, ataitwa kwenye Islam. Hii bishara inaonyesha kwamba wakati Mtume Ahmad atakuja, Islam itakuwepo already duniani, Waislam watakuwepo na watamdhania Mtume Ahmad kwamba yeye sio Muislam. Kwa hiyo watamita Waislamu, so called Muslims, watamita kwenye Islam. Tunaona kwamba bishara hii au alama hii pia haikutimia wakati wa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye mwenyewe alileta dini ya Kiislamu, mwenyewe alikuwa mwanzilishi. Kabla yake hawakuwepo watu wa Islam, na yeye hakuitwa siku yoyote nje ya Islam, bali siku zote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndani ya Islam, na yeye aliwakaribisha, aliwaita watu wengine katika Islam, sio yeye alikaribishwa katika Islam. Lakini aya hii inasema kwamba Mtume Ahmad atakuja katika wakati ule, wa huwa yud'a ila alislam, yeye ataitwa kwenye Islam. Wakati tunasonga mbele tena, aya ya 9 inasema yuriduna liyutfiu nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Katika zama za Mtume Ahmad watu watataka kuizuia nuru ya Allah kwa kuipuliza kwa vinywa vyao. Yani inaelezwa mazingira ya Mtume Ahmad, hali ya zama za Mtume Ahmad. Wakati Mtume Ahmad atakuja, watu watajaribu kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa kuipuliza kwa vinywa vyao. Lakini tunaona wakati Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja, watu walitumia upanga, walitumia mishale, walitumia mikuki, walitumia bakora, walitumia nguvu ya kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu siku zile nafasi ya kutumia vichwa ilikuwa ndo kidogo sana, kwa sababu haikuwepo zile mishini ya kupaza sauti ya kutumia ile kichwa, hata ile mitandao haikuwepo. Hii sasa inaonyesha kwamba Mtume Ahmad atakuja katika zama zile, wakati mishini na vifaa vitapatikana vingi sana ya kupaza sauti, ya kupiga makelele, ya kujaribu kuleta maoni na mahubiri, na kwa njia hii watu watajaribu kuzima nuru ya Allah kutumia mitandao. Lakini hiyo hali haikutendeka katika zama za Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena tunafika kwenye aya ya 10, huwallazi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullih walau karihal mushrikun.
Kwamba Mwenyezi Mungu ametuma mtume wake kwa mwongozo na dini. Kwa sababu gani? Liyuzhirahu ala dini kulle, ili kuifanya izishinde dini zote, ijapokuwa washirikina wachukie. Yani katika zama za mtume fulani dini ya Kiislam itapata ushindi juu ya dini yote. Huyu sasa, wafasirina wengi mno wanasema kwamba nazalat fil qaimi Ali Muhammad, aya hii imekushuka kuhusu al-Imamul Mahdi. Wengine wamesema murad az rasul dar inja Imam Mahdi Maud ast, yani muradi wa rasuli katika aya hii ni Imam Mahdi. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesema kwamba kwa wakati Al-Masihul Maud atakuja katika zama yake, Mwenyezi Mungu ataangamiza mila zote isipokuwa Islam, yani Islam itashinda dini zote. Lini? Wakati wa Al-Masihul Maud.